Haturudi nyuma, haturudi nyuma, haturudi nyuma. 'Cause every time we try to songa, they keep pulling us down. Dame, wakati wa kupoteza sina, wengi wamejaribu na bado wanakuta mlima. Dame, mi husema na nipima juu kila nachokisema kinigusi hata mtima. Vazangu kali kipaji wamekubali, banati wasema I drive them crazy na sina kibali. Maisha safari mwendo fulani hatari, ndo maana bila pants bado twapika na utafurahi. Ladies and gentlemen, kaboom. Wale boy wale, now let me hear you say boy wale, boy wale. Boy wale, boy wale. Now let me hear you say boy wale, boy wale. Check it. Rough. I know it's getting a little tough, but we gotta move, brother man. We never give up. Addicted to these peppers, you would think it's a religion. Kwa rap ni injili nafunika every region. I toe back when niggas are still doubted and are going back, brother, paka ikek nipate. Dream chaser, man, I'm aiming on the top and I never flop till I let you see the spot. Piki them pao pato piga na kwao kwao. Kani kelele panganga ndo zao zao, juzi nasikia neta lidede mwao.
Moja hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuzy Media na kama kawaida tunakuambia leo tuko kwenye Burudani Experience. By the way, kaunti ya Mombasa leo ndani ya Alliance Francais, na kuna baadhi ya wasanii ambao wanapiga burudani kali sana leo hapa, na mwanangu by the way amepiga show kali sana, nataka tuambie show imekuwaje. Na kwaje bro?
Fiti sana.
Wanakuita nani?
Boy Waley, Aka rappers and numbers don't lie.
Boy Waley.
Kabisa.
Nimependa pale wale vile ulikuwa unaambia mashabiki waseme Boy Waley, Boy Waley, Boy Waley, Boy Waley. Mashabiki wana mind sana. Mwanzo unajisikiaje leo by the way kwenye hii Burudani Experience?
Ah, nasikia fiti juu ni kitu yaanza na naona ni kitu itasaidia wasanii sana juu hakuna kitu kama hiyo yaendelea Coast. Atasema kila mwezi kuna show, kila mwezi kuna show, bado haijatokea bado. Yeah, so itakuwa jambo litasaidia wasanii wengi. Yeah.
Unadhani ni platform ambayo itasaidia pia kuamsha game ya Mombasa?
Yeah. Za kuwa platform nzuri ya kuenusha game ya Mombasa, saidio ya kuperform na band na instruments. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha leo kwenye hii setup na kila kitu na vile yani basically show ya leo ni kitu gani kimekufurahisha?
Like vile watu wako ready kusupport. Sikudhani kama Mombasa watu wanaweza kuja show hivi, show ya Echo. So ona leo tu wamesema ni Echo ndo ya kuwekwa lineup na imeweza, watu wametokea kumsupport. It's a good thing walai. Yeah.
So, wewe umekuwa kwenye zoezi pia? Wakati walikuwa wanafanya zoezi ulikuwa pia?
Mi sikuwa kwa zoezi. Ni ile I had to take charge kwa side ya commercial break, at least ku show love na kusupport. Yeah.
Maana napenda vile umepiga hiyo freestyle zako na vile umeendana na band vizuri. Kama hujakuwa ukifanya nini na band, lakini nadhani vile umeendana na band vile ulikuwa unapiga pia na wewe ulikuwa unapiga michano yako. Maana nakubali sana. Game ikoje Mombasa pia upande wa rap?
Upande wa rap na feel inaendelea poa, ni vile wajua kila kitu kina mitihani, kina misukosuko, kina issues. So na feel game vile iko sahihi, si kama vile ilikuwa hapo nyuma. Ipo pia angalio ambao hata mi natoka event nimeperform na nikakuja kwa hii event pia. So na huko nimetoka pia nimetumia band. So like hip hop ina grow kwa culture tofauti and it's the best thing, yani kuona kitu kama hiyo ina happen Mombasa. Yeah.
Okay, kumekuwa na hii issue ambayo ilikuwa Nairobi lakini kuhusiana na hii dance ya Mapangale. Watu wameiongelea sana wengi. Kuna baadhi ambao wamekuwa wakipinga wakisema bana hii band, hiyo challenge labda sio challenge nzuri, labda ibaniwe. Labda wewe kama msanii unadhani ni vizuri ibaniwe ama pia ni creative ya wasanii wengine wapate tu nafasi?
Wajua siwezi complain hiyo side kusema ati kuna kitu ni mbaya. Juu kuna vitu nyingi challenge huwa zafanyika. Let's say kama ile ceiling challenge. Watu mademu wanaweka, kuna vile wanakaa ambao si hali nzuri pia kwa community. But sasa utakuta vitu zingine zachukuliwa serious, zingine hazichukuliwi serious ambazo ndo za destroy culture. So mi na feel si kitu mbaya as long as haidhuru mtu na ni challenge tu kitu endelea kwa internet. Iache tu iendelee, si kitu mbaya.
Nani anakuinspire?
Mi naweza sema watu wanani inspire ni familia yangu.
Familia yako.
Yeah.
Okay, mimi naomba unipatie hiyo kabla hujafika ya Boy Waley, kuna ya kwanza ambayo umeipiga. Ni gani hiyo nyingine ya kwanza umeipiga wakati ulikuwa unapiga performance pale?
Aitwa Back to Business.
Back to business. Sijui kama unaweza nisaidia kidogo freestyle kidogo.
Haturudi nyuma, haturudi nyuma, haturudi nyuma. 'Cause every time we try to songa, they keep pulling us down.
Dame, wakati wa kupoteza sina, wengi wamejaribu na bado wanakuta mlima. Dame, mi husema nanipima juu kila nachokisema kinigusi hata mtima. Vazangu kali kipaji wamekubali, banati wasema I drive them crazy na sina kibali. Maisha safari mwendo fulani hatari, ndo maana bila pants bado twapika na utafurahi. Ladies and gentlemen, kaboom.
Sio. Hiyo Boy Waley.
Ah.
Na hiyo ingine.
Boy Waley. Boy Waley, Boy Waley. Now let me hear you say Boy Waley, Boy Waley. Boy Waley, Boy Waley. Now let me hear you say Boy Waley, Boy Waley. Check it. Rough. I know it's getting a little tough, but we gotta move, brother, man. We never give up. Addicted to these peppers, you would think it's a religion. Kwa rap ni injili nafunika every region. I toe back when niggas are still doubted and are going back, brother, paka ikek nipate. Dream chaser, man, I'm aiming on the top and I never flop till I let you see the spot. Piki them pao pao, twapiga na kwao kwao. Kani kelele panganga ndo zao zao, juzi nasikia neta lidede mwao. Tosha.
Nakubali Boy Waley.
Shukran sana.
Neno moja kwa Kala Moto na pia waandalizi wote wa hii show ya Burudani Experience, unawaambiaje?
Ah, mimi nawaambia ni jambo zuri wameleta kwa wasanii na vile hili jambo wanaendelea kufanya wasanii, mi kama msanii nimewashukuru, ni jambo zuri juu hata mi siku moja nitakuja kuona show yangu hapa juu ni line up kila wanaenda kila mwezi, mwingine yuaja, mwingine yuaja, na ni artist wa Mombasa bado. So mi ningesema yani ningewapea tu shukran na asante nyingi juu ni jambo la maana wamefanya.
Au sio?
Yeah.
Man, uko vizuri sana kwenye uandishi wako. Unadhani siri ni gani? Because of course kuna upcoming kibao sana ambao wangetaka labda kuwa na hiyo creativity ambayo umefika. Wewe unadhani siri ni gani?
Ah, hakuna siri. Siri ni kama useme kufikisha miaka 20 umekuwa haraka, siri ni gani? So you have to accept the growth. For me basically huwa naambia wasanii wenzangu usiingie kwa usanii kama hauko tayari. Exactly. Mi kabla niende studio bro, nilikuwa napiga mashow, naandika kabla niende studio. Studio ilikuwa nikipeleka wenzangu tu waende kuandika, naona vile studio kunaendelea huwa kuendelea nini. So before uingie studio kurecord, make sure ume grow in writing na wajua kwa nini wafanya mziki. Exactly.
Labda unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao yote on all social media platforms, YouTube, TikTok, Spotify, Boomplay, Apple Music, Boy Waley 4, BOYWALEY 4, kila mahali.
Okay, aminia sana bro man.
Yeah. Shukran sana.
Bana, respect kubwa sana.
Asante.